Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati Rasulillah radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ndugu zangu katika iman, alhamdulillah tumeipata salatu al-maghrib kwa jamaa, na kuna wengine hawezi kuipata jamaa kutokana na dharura mbalimbali. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dharura zao za kisheria Allah aziweze kuzifanya kuwa nyepesi, na wale ambao hawajajaliwa na hawajaweka nia ya kufanya ibada ya sala, Allah aweze kuwaongoza waanze kusali kabla roho zao hazijatoka. Ndugu zangu katika imani, leo katika msikiti huu wa Taqwa hapa Ilala Bungoni, Dar es Salaam, tarehe 20 mwezi wa 6 2026, sawa na tarehe 4 mwezi wa kwanza, yani Muharram, mwaka 1448 Hijiria, tangu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa amehama kutoka Maka kwenda Madina akiambatana na bwana mkubwa Abu Bakr Siddiq, Abdullah ibn Uthman ibn Abi Quhafa At-Tamimi radhiyallahu anhu, ambaye aliidhamini safari ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa gharama zote. Bwana mkubwa huyo alikuwa na pesa, alikuwa tajiri sana, lakini mali yake aliitoa katika njia ya kheri. Kila aliposikia pana kazi ya Mungu, bwana mkubwa huyo alifanya. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu, Zubair ibn al-Awwam radhiyallahu anhu, Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu, Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu. Hawa nimewataja. Mama Khadija, Khadija binti Khuwailid radhiyallahu anha. Hawa nimewataja kwa sababu ni matajiri ambao walikuwa ni mabilionea. Mali walizozitoa mpaka leo athari yake inaonekana Maka na Madina. Walitoa mali zao wakampa Allah, wakasimama na Rasulullah. Kila waliposikia panahitajika jambo la kheri, basi walilifanya bila kusita, mabwana wakubwa wale, kwa sababu walijua hii ni ya kupita, na kila walipotoa mali yao ilikuwa inakuwa nyingi sana. Ni kupeni mfano kabla ya kuingia katika imada. Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, kaskazini mwa msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, unatembea mita 200, kuna ardhi aliinunua Uthman wakati wa Mtume akaiweka wakfu. Wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoa mali yake akampa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, ardhi hii natoa ni kwa ajili ya kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Wakati wa Rasulullah hakuitumia, wakati wa Abu Bakar hakuitumia, wakati wa Umar hakuitumia, wakati yeye mwenyewe ni kiongozi wa nchi hakuitumia, wakati wa Ali bin Abi Talib hakuitumia, wakati wa Muawiya bin Abi Sufyan hakuitumia radhiyallahu anhu. Imekwenda ile mpaka imefika kipindi cha serikali ya Saudia, jazahallahu khairan hukuma khadimul haramain, hafidhaha Allah, hafidhaha Allah, hafidhaha Allah. Pakajengwa hoteli, ile hoteli inaitwa Wakfu Uthman.
Mpaka leo ile hoteli ipo, ina ghorofa nadhani zinafika 5 au 6. Ukipita barabarani imeandikwa Wakfu Uthman radhiyallahu anhu. Ile hoteli pesa inayopatikana pale, chini kuna frame, ndani kuna wageni wanatoka mbalimbali kuja kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ile pesa inakwenda katika misikiti. Bwana mkubwa huyu utamfikia wapi? Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Ukienda pale Qiblatain unatembea mita 500 au mita 600 upande wa qibla ya mwanzo ya Masjidul Aqsa pale Qiblatain, pale pahala unatembea mita 600 ambapo hivi sasa watu wakiswali inakuwa ni mgongoni mwa wasaliji. Unatembea mita 600, kipo kisima cha Bi'r Uthman radhiyallahu anhu. Kilikuwa kisima cha Yahudi anaitwa Ruma. Alikuwa anawauzia Waislamu, ndiyo pekee alikuwa na kisima cha maji matamu, anawauzia Waislamu kwa bei ghali. Siku anayotaka anatoa maji, siku anayotaka anasema leo siuzi maji. Waliishi maisha ya dhiki sana sana. Ni katika mji wa Bani Salima au Banu Salima, ilikuwa ni kabila maarufu linaishi pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatangaza, man ishtara bi'ra Ruma falahul janna, atakayenunua hiki kisima cha huyu Ruma, watu wakanywa maji, Waislamu wakanywa maji, na mchukulia dhamana kwa Allah, huyu ni mtu wa peponi. Uthman akamwambia, ana laha ya Rasulullah, niachie mimi, niachie mimi. Bwana mkubwa ana hela, akamwambia, ya Ruma, ewe Ruma, bikam tabii li, utaniuzia kwa kiasi gani? Akaambia, bi 20,000 dirham, nitakuuzia kwa dirham 1,000. Uthman radhiyallahu anhu akatoa pesa dirham 1,000, akatoa dirham 1,000. Alipotoa dirham 1,000 ni hela nyingi sana. Mtume alikuwa anatokwa na machozi, akamwambia, ya Uthman, Uthman, liman hadha kullu, hela yote hiyo ni ya nani? Mtume anatokwa na machozi, akaambia, lillah wa lirasulihi wa lilmu'minin. Kisima hiki nimenunua maji haya, nimempa Allah, nimempa Rasulullah, nimewapa Waislamu. Ruma akamwambia, nitakuuzia sehemu ya hichi kisima. Kuna siku watachota hao Waislamu wako, Yahudi huyo, na kuna siku itakuwa ni ya kwangu mimi. Basi siku ambayo Waislamu wanachota maji, yani watu walikuwa ni wengi sana wanakuja kuchota. Lakini siku ambayo Ruma alikuwa ameweka jeuri, hataki kuwauzia watu, wateja wanakuja watu wasiozidi 10. Akaambia, khalisha ya Uthman, kamilisha ewe Uthman. Uthman akakinunua kwa pesa aliyonunua wakati ule. Kwa sasa hivi takriban kwa riali za Kisaudi ni sawasawa na riali 4,000 wakati ule. Kwa sasa hivi sasa riali 4,000 unaweza ukaangalia ukafanya mara 700 unapata ni shilingi ngapi? Sawa, riali 4,000, samahani, 4,000, 1, 2, 3 mara 700 ina maana 2,800,000. Bwana mkubwa wakati ule. Ndio maana Mtume alilia. Kile kisima mpaka leo kipo, nishakitembelea sana. Mara ya kwanza mwaka 91 tulipelekwa na walimu wetu kuonyesha maeneo ya historia. Kwa hiyo ninakijua pahala kilipo, na ni karibu na chuo kikuu cha Madina. Kutoka pale kwenye kisima kwenda katika chuo kikuu cha Madina ni kama kutoka hapa na kwenda kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa hapa, ni karibu sana, au Masjid Tawil. Sasa ndugu zangu, hawa watu ndio kila maana mara tunasema radhiyallahu anhum, radhiyallahu anhum. Ndio maana Mtume akasema la tasubbu ashabi, siwatukane masahaba wangu. Lau anna ahadakum anfaqa mithla uhudi dhahaba, hata kama mmoja wenu atatoa sadaka ikafikia ukubwa wa mlima wa Uhud, ma balagha mudda ahadihim wala nasifa, hawezi kufikia kibaba cha moja ya masahaba.
Waislamu wenzangu, tufanye khairat, tutoe sadaqat, tujenge misikiti, tuangalie mazulia, tuangalie wafanyakazi, tuangalie usmati wa misikiti, tuangalie madarasa za Qur'an, walimu wa Qur'an, tuangalie maimamu, waangalieni mashehe wenu wanaofanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Kama kuna jambo la kheri linatakiwa kufanywa, shekhe analifanya, labda anakwenda anafanya kazi ya Mwenyezi Mungu pahala, umepata habari, ingia katikati, changia, anafanya kazi ya Mungu. Hawa masahaba wameondoka, wako wapi? Wameshaondoka. Mimi na wewe tumefanya nini? Balil insanu ala nafsihi basira. Qala al-Imam al-Qurtubi rahimahullah, basirun biuyubi ghairihi jahilun biuyubi nafsihi. Mwanadamu ana kawaida kujua dosari za wenzake. Huyo achana naye, hata kama anatoa sadaka na lolote. Huyo kwanza, nikimkuta huyu jamaa peponi, nikimkuta huyo peponi mimi natoka. Swali kwanza, peponi kwenyewe utakwenda? Si ndivyo huwa tunaambiana jamani? Kwa hiyo hili nitaka kuwakumbusha, kuamsha hisia. Haya, mada ninayotaka kuzungumza leo ndugu zangu, nazungumzia fadhila ya sala mbili hizi, salatul fajri na salatul isha. Naomba mnisikilize vizuri sana kupitia hii mitandao. Kuna 1, 2, 3, 4, 5, 6, wapo 6 hawa, na wengine wanachukua kwa simu zao. Hawa wanaeneza mambo mema. Hii mitandao inaeneza mambo mema, tofauti na ile mitandao inaeneza uovu, madhambi, chuki, shari, fitna. Hawa wanaeneza maneno ya mashehe mbalimbali wanaofanya kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ndugu zangu, katika moja ya mambo ambayo sala ambazo zimesahaulika sana na watu wengi tunazikosa, sala mbili hizi, salatul fajri na salatul isha. Katika manhaji dawa tulikuwa tunafundishwa pale Madina, wanatuambia min huna nabda, we starting from here, we starting from here, tuanzie hapa. We have to change from now, you have to change. After Salat al-Isha you have to pray Salat al-Fajr. Baada ya sala al-Isha lazima usali Salatul Fajr kwa fadhila hizi alizozieleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mimi nafikisha ujumbe wangu, wajibu wangu. Ipo siku mtayakumbuka haya. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah wa ufawwidhu amri ila Allah wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Surat Ghafir aya 44. Allah anasema ipo siku mtayakumbuka haya mnayoambiwa. Ipo siku. Siku ya kwanza kuikumbuka nini? Roho inapotoka. Ameshakuja jamaa, unachomoa huchomoi, unatoboa hutoboi, kama wanavyosema wabongo, utoboi mwanangu, utoboi. Kisha simama pale malakul maut, lazima achukue roho. Umesali hukusali, ulikuwa star hukuwa star, ulikuwa kiongozi, ulikuwa shekhe, ulikuwa nani, anataka roho, muda umefika. Na wewe ni Muislamu, hujawahi kusali, hujasali, umepitwa na sala kwa sababu ya mipira. Leo unakwenda salatul fajr tarehe 20 mwezi wa 6 saa 11 na robo, naangalia simu yangu, watu wanaangalia.
Ya mpira World Cup, Kuratul Qadam alalam, Mubaratul Alam, wanaangalia World Cup saa 11:15. Waislamu mpaka tunamaliza kusali, natoka ule mpira umeshakwisha. Hivi hawa wanaweza kukesha kwa ajili ya kutaja jina la Mwenyezi Mungu? Hawawezi. Lakini nikwambieni kitu Waislamu, Waislamu tumekuwa wapumbavu mno. Naomba nilitumie hilo jina, huwa sipendi kumbembeleza mtu kwenye jambo la Mungu na Mtume. Tumekuwa wapumbavu mno, mabwege, na ndio maana tunachezewa sana. Unapitwa na swala kwa sababu ya Simba na Yanga, unamtukana mama yako, unamuuza mkeo kwa sababu ya Simba na Yanga. Ikifungwa timu hii, mke wangu ni halali, fanya hivi. La haula wala quwwata illa billah. Sasa salatul fajr, ndugu zangu, ina fadhila kubwa sana. Katika sura 114 kuna sura mbili, Suratul Fajri na Suratul Asri. Allah anasema walfajri wa layalin ashri. Hii ni Suratul Fajr. Suratul Fajr kwa faida imeteremka vipi? Ukirejea katika tafsiri ya Imam Qurtubi rahimahullah, Aljami'u li Ahkam al-Quran, anasema Suratul Fajr nazalat ba'da al-layl. Suratul Fajr imeteremka baada ya kuteremka Suratul Layl. Wal-layli ba'da al-a'la, na Suratul Layl imeteremka baada ya kuteremka Suratul A'la. Wal-a'la nazalat ba'da at-takwir, na Suratul A'la imeteremka baada ya kuteremka Suratul Takwir. Wat-takwir ba'da al-masad, na takwir imeteremka baada ya kuteremka Suratul Masad, tabbat yada. Wal Masad, na Suratul Masad ba'da al-Fatiha imeteremka baada ya kuteremka Suratul Fatiha, alhamdu, ila akhir ma dhakarahu al-Imam al-Qurtubi rahimahullah. Unarejea tafsiri ya Imam al-Qurtubi inayoitwa Al-Jami'u li Ahkam al-Quran. Chapa niliyonayo mimi ni ya mwaka 1993, imechapishwa na Dar al-Kutub al-Ilmiya, ndio ameeleza utaratibu huu. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam, sikilizeni, subhanallah. An Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, imesimuliwa hadithi na Uthman mtoto wa Affan, man tastahi minhu almalaika, malaika wenyewe walikuwa wakimuona Uthmani wanamuonea haya, kiumbe pekee katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaonewa haya na malaika. Sasa anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume anasema man salla al-ishaa fi jama'atin, chukua hiyo, Muislamu atakayesali sala ya Isha jamaa msikiti wowote, fakaannama qama nisfa al-layl, anapata thawabu za yule aliyesali nusu usiku. Unapewa salio kwenye benki yako ya akhera. Salatu al-isha, hata kama imamu ameswalisha dakika 5, 10, 20, jamaa unalipwa thawabu. Sisi hapa tuliopo, inshallah Allah atujalie asitoke mtu hapa, na wenzetu watakaokuja, tukiswali salatu al-isha jamaa tunalipwa thawabu za nusu usiku. Umeswali hujalala, unataka nini Mungu akupe? Mtume akasema waman salla subha fi jama'atin, na atakayesali sala ya asubuhi jamaa, ukaisali sala ya asubuhi alfajiri jamaa, fakaannama salla al-laila kulla, anapata thawabu za mtu aliyeswali usiku mzima. Rawahu Muslim. La ilaha illa Allah. Waislamu mpo tayari? Mpo tayari? Tubadilike kuanzia sasa hivi. Usiku mzima umeswali alfajiri, usiku mzima umeiswali alfajiri, unapata thawabu, Unapata thawabu za usiku mzima. Salatu alfajiri raka mbili tu. Sasa katika hii salatu alfajiri Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema rakaata alfajiri, rakaa mbili anazoziswali Muislamu za alfajiri. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema rakaata alfajiri khairun min ad-dunya wa ma fiha, rakaa mbili anazoziswali Muislamu, ukaziswali rakaa mbili za alfajiri inshallah ya kesho, raka ya kwanza alhamdu na qul ya ayyuhal kafirun, raka ya pili alhamdu na qul huwa Allah, kisha ukatulia unasubiri iqama. Mtume akasema khairun min ad-dunya wa ma fiha, ni bora kuliko dunia na vilivyomo, yani thawabu zake, fadhila zake. European country, African country, Asian country, Arabian country na madini zote, sijui nuclear, sijui madude gani, sijui vidude gani, havina thamani kama raka mbili za salatu kabla salatu alfajr. Ndugu zangu, tunataka nini? Tunataka nini? Rawahu Muslim. Hadithi hii ameisimulia mama nani? Mama Aisha Ummul Mu'minin Siddiqa bint Siddiq radhiyallahu anha. Min huna, kuanzia hapa tunasema na kupeni hongera wale mnaokaa jirani na misikiti, mnaokaa jirani na misikiti. Chukua kama hizi nyumba zilizoko msikiti wa hapa jirani, msikiti wa Takwa jirani na msikiti kwa Shekhe Wakati hapa, sawa, nyumba za Bungoni hapa mbele na nyuma na jirani, ama msikiti wowote unaswali jirani na msikiti wa Dodoma ama wa Lindi ama wa Qiblatain ama msikiti wa Manyema ama wa Shadhili au msikiti wa wapi, upo jirani na msikiti, hata kama unakaa Mbagala, lakini unakaa jirani na msikiti, sema alhamdulillah baada ya kuisikia hadithi hii. Fadhila kubwa sana. Na salatu alfajri wanaswali wanaume. Kama huna mapambano alfajiri huiwezi. Wallahi, kuamka usiku asubuhi inahitaji. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhukira rajulun inda rasulillah, alitajwa mtu mmoja mbele ya Mtume, akamwambia ya Rasulullah, hadha la yaqumu min naumi hatta yusbiha, huyu hasimami haamki kusali. Akaambia dhaka rajulun bala shaitanu fi udhunaihi, huyo ni jamaa, ni mtu ambaye amekojolewa na shaitani katika masikio yake. Sasa ukiona unakuwa ni mvivu kuamka, ujue shaitani amekupiga bonge la mkojo mwanangu masikioni. Wengi tunakojolewa, shitum am abaitum. Tumeelewana vizuri? Na mkojo wa shaitani rafiki yangu kama vile ganzi ya operation. Makamerameni wangu mmenisikia hiyo? Ukiangalia tu kimbia kitandani, sema jamaa kishanikojolea. Na ndio maana ukiamka asubuhi unasikia mwili mzito mzito. Lakini nikupeni dawa moja, mimi alhamdulillah naitumia. Kuna dawa mbili. Dawa ya kwanza kwa wale tuliooa, ukiwa umeoa mke ambaye ni khamsa salawati, sema alhamdulillah. Wale wote mliooa semeni, wale mnaolala na boxer kaeni kimya, semeni. Wale mliooa semeni, semeni alhamdulillah. Yani mama watoto anakwambia sala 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 sala, hebu niache mimi, unapata dhambi. Utakuja kumuoa mwanamke atakwambia lala tu bebi, amna nini, si hata hapa utaswali, hasara. Hiyo ni dawa ya kwanza. Maanake yeye mwenyewe anaamka, yeye mwenyewe anaamka, sawa, na anakwambia na wewe amka. Dawa ya pili, mimi wallahi nimeshajaribu zaidi ya mara 100 nikimuomba Mwenyezi Mungu nijalie niamke kabla ya salatu alfajiri, niswali alfajiri jamaa, wallahi Allah ananipa. Tumeelewana jamani? Tumeelewana? Siku nyingine ikitokea dharura, sawa, ni dharura. Wakati mwingine, siku nyingine mvua, ama kwa mfano kama kile kipindi kilichokuwa cha vurugu, hasa kwa jiji la Dar es Salaam, alfajiri tumeikosa, sawa, Tarehe 29 ile mpaka kuendelea tarehe ngapi? Tumeikosa. Lakini wale ambao waliosababisha tumekosa sala ya jamaa, kibano cha Mungu wanacho, hawayaamini hawa, wasubiri wafe, wasubiri wafe, hata kama wanafadhiliwa na nani. Huyu aliyewafadhili ana kibano na huyu aliyefadhiliwa ana kibano. Firauni yuko wapi jamani? Eti Firauni yuko wapi? Si alisema ana rabbukumul a'la, mimi ndio Mungu wenu? Allah si amempiga show. Leo Firauni yuko pale Misri anaoza. Katika safari zangu hizi za umra, kwenda na mahujaji umra, tumekaa Misri pale siku tatu, kwenda kwenye mapiramidi, kwenda yani tumekwenda kumwangalia Firauni pale kwenye meza, yani chakula cha mchana huli nyama wala samaki, ameoza mwamba, mwamba ameoza, alafu pua refu, mfuko umetoka namna hii. Alisema yeye ni Mungu, Mungu akampiga show. Kuna kisa amekitaja Imam Qurtubi rahimahullah katika Suratu Naziat, wanaziati gharqa. Siku moja Firauni alikwenda chooni, alikwenda TikTok Firauni, manake chooni siku hizi inaitwa TikTok, TikTok au Instagram. Mtu akikwambia bwana, mimi nakwenda Instagram au nakwenda YouTube, ujue anakwenda chooni. Yani lugha nyepesi kabisa mtu aelewe. Bwana samani, nakwenda YouTube. YouTube, YouTube. Bwana wewe upo mjini, ungekuwa unatoka Pugu sawa, upo mjini, nakwenda YouTube. Sasa siku moja Firauni amekwenda chooni, akaja mtu chooni kwa mheshimiwa Firauni. Firauni akamwambia wewe ni nani? Akamwambia umesahau? Wewe si ndio Mungu ulioniumba wewe? Si umesema umeniumba wewe? Ah, sijakuumba mimi wewe. Kumbe alikuwa ni Ibilisi. Ibilisi kaenda kumkuta mheshimiwa anashusha mzigo chooni. Sasa ndio akamwambia hivi Mungu anakunya? Firauni akanyanyuka pale pale bila kustanji na mavi yake, kaumbuka. Sio Mungu. Kisa amekitaja Imam Qurtubi rahimahullah katika Suratu Naziat, katika tafsiri ya Imam Al-Qurtubi rahimahullah. Sawa. Sasa salatul fajr, salatul fajr, unapolala mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nakuomba kwa uwezo wako, naomba unipende na unipende na rehma zako na radhi zako, niipate salatul fajr. Ukiona umeamka salatul fajr kama ulivyoomba, basi ujue Allah anakupenda. Tumeelewana vizuri? Salatul fajr, hiyo ni hadithi ya kwanza katika salatul fajr, ndugu zangu. Subhanallah, hadithi anaisimulia Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab ibn Nufail al-Adawi al-Qurashi al-Makki radiyallahu anhuma, mtoto Umar ibn al-Khattab anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, chukueni hiyo, nimemsikia Mtume Mwenyezi Mungu anasema afdalu salawati inda Allah salatu subhi yawm al-jum'a fi jamaa, rawahu Tirmidhi wa hasanahu al-Albani rahimahullah. Mtume anasema katika sala za faradhi kwa wiki nzima unazosali, lakini sala inakuwa ina malipo ya ziada, yani fadhila ni nyingi sana, ni sala ya asubuhi unayoiswali siku ya Ijumaa, ina fadhila kubwa mno. Huku umepewa usiku mzima, lakini umepewa usiku mzima siku ya Ijumaa, kuna nyongeza ambayo Allah ndiye anayejua. Kwa hiyo tupambane ndugu zangu. Kwa hiyo ukiwa umeipata salatul fajri siku ya Ijumaa unakuwa na amani. Mimi binafsi yangu ninaposali salatul fajri nasikia nafsi imetulia, yani naona raha kutwa nzima. Na ndiyo kawaida, hata watu wema walikuwa wanasema namna hiyo. Unapoiswali salatul fajr, yani unaamka, unatembea, unakwenda katika mishemishe zako, Waarabu wanasema mishwara, yani unatembea vizuri kwa sababu kila kitu kimekaa sawa sawa. Hiyo ni salatul fajr. Mtume sallallahu alayhi wasallam, tutamjuaje mnafiki msikitini? Eti utamjuaje mnafiki msikitini? Tuseme tusiseme? Tuseme tusiseme? Sasa kwa hadithi hii kila mmoja ni kipimo, kuanzia mimi Sheikh. An Abi Huraira Hii imesimuliwa na Abu Huraira. Hapa tukisema tutoe zawadi ya buku 5 kama vile Kishki TV, naona sioni siku hizi akina Sheikh Masawe na mwingine na Mcha Mungu walikuwa wanatembea barabarani kuuliza maswali, mtu akipata anapata bahasha buku 5. Sasa kile ni kipindi kizuri, ningemwomba Sheikh Kishki hafidhakallah, aina ma kunta watasmauni, naomba mrejeshe kile kipindi kizuri sana. Nilikuwa naangalia alafu nacheka. Mtu anaulizwa swali la dini, anaulizwa hajui kitu. Sasa huyu anaitwa Abu Huraira, jina lake hasa ni nani? Anaitwa Abdurrahman ibn Sakhri Ad-Dausi Al-Yamani Al-Hadrami radhiyallahu anhu, ndio jina lake Abdurrahman. Baba yake ni Sakhr kutoka katika kabila la Daus, ni Yemen. Abu Huraira sahaba huyu amesilimu mwaka wa 5 wa Hijra, riwaya nyingine nasema mwaka wa 6. Abu Huraira mpaka anafariki mwaka wa 59 Hijiria, amezikwa pale Baqi. Kichwani amehifadhi hadithi 5375. Mwamba huyo, chuma hicho, hadithi 5370. Sasa sehemu ya asilimia takriban 50 ama 60 ya hadithi za Mtume zipo kichwani kwa bwana mkubwa huyo. Siku nyingine alikuwa anashinda na njaa, anamfuatilia Mtume sallallahu, na ndiyo maana serikali ya Saudia mindhaka liyom, tangu siku ile mpaka leo, sehemu waliokaa masahaba waliokuwa wanahifadhi hadithi nyingi, ile sehemu ipo ndani ya msikiti inaitwa Sufa. Sufa ipo kushotoni mwa imam ama mwasaliji, sehemu ya Raudha. Sufa ni kijiduara. Ndugu zangu wa Kenya wanasema kiriri, watu wa Mombasa wanasema kiriri. Kuna zulia la rangi ya kijani, ndipo walipokuwa wanakaa kina Abu Huraira radhiyallahu anhu. Ukitokea pale unatokea Babu Jibril zamani au Babu Fatima, ambapo ndiyo jirani na nyumbani kwake Ali bin Abi Talib ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra ibn Mudrika ibn Ilyas ibn Nizar ibn Ma'ad ibn Adnan mpaka mwisho. Hapo ndipo alipokuwa anakaa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Sasa Abu Huraira anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, subhanallah, sikilizeni hadithi. Mtume amesema laisa salatu athqal ala almunafiqina min alfajri wal isha, hakuna sala nzito sana kuswaliwa na kuendewa kwa wanafiki kama swala ya alfajiri na isha. Kwa hiyo ukitaka kuwajua wanafiki wachunguze alfajiri na isha. Ukijiona umeshapitwa swala mbili au swala moja, basi ujue ni katika wale mmeshawajua wale katika wanafiki. Hakuna swala nzito, ni nzito sana kwa wanafiki kama swala ya alfajiri na isha. Mtume akasema walau ya'lamuna, walau ya'lamuna. Watu wa lugha wanasema lau harfun yufidu taqlil, angalau kidogo wangelijua ma thawabu ambazo, fadhila ambazo fihima zinazopatikana katika sala ya alfajiri na isha, la atauhuma walau habwa, wangelikwenda kusali alfajiri na isha hata kwa kusota. Qala alulama habwan zahfan ala alaidi warukab, yani mtu wangelijua watu thawabu za kwenda kusali alfajiri na isha, yani mtu angetembelea hata magoti. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Ndugu zangu katika imani, hapa subhanallah, kwa nini hii sala ya alfajiri kuna siri gani? Unakwenda katika Suratul Asri, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wal asri innal insana lafi khusri. Ndugu zangu, bado nakariri tena, wale ambao mnaokaa jirani na Wallahi, hongereni sana, hongereni sana, hongereni sana. Mimi naifuata salatu alfajr, naifuata salatu alfajr yaumia, mwisho mpaka leo, kuamkia usiku wa leo. Yani ni kama kutoka hapa nakwenda kwa mkuu wa mkoa, na ninatembea naifuata, lakini njiani nakwenda na adhkar, nyiradi, a'udhu bikalimati llahi tamma min sharri ma khalaq, a'udhu bikalimati llahi tamma, mara tatu, a'udhu bikalimati llahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa min sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdhurun, mara tatu, a'udhu billahi samiil alim min ash-shaytani rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, mara tatu. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim, mara saba. Mara tatu. Hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, mara saba mpaka naingia msikitini. Na ninapokwenda alfajiri nimeweka manhaji yangu, hata kama kuna watu niko nao barabarani tunakwenda, huwa sipendi kuwasogelea kwa sababu huwa ninakwenda na nyiradi namtaja Allah. Hii ni manhaji nimechagua mwenyewe mpaka naingia msikitini. Na nikimaliza salatu alfajr natulia kidogo, namalizia adhkar, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, mara 100. Subhanallahi wa bihamdihi mara 100. Istighfar mara 100. Salatu ala nabi mara 100. Kisha salatu ala nabi ninaporudi nyumbani nakwenda nayo mpaka nagonga mlango nyumbani. Salatu ala nabi. Hii ndio manhaji yangu. Unaweza ukaniuliza umeipata wapi? It's not your business, my friend. Mind your business. Ma yahusuka. Fahimtumush wala la? Ya Hassan, fahimtu wala la? Ma yahus. Sawa. Na Waarabu wana mithali nasema man dakhala fi ma la yaanihi laqiya ma la yurdhihi. Huu ni mfano wa Kiarabu. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa nini salatu al-asri na kwa nini salatu al-fajr? Wal asri, Allah anauapia wakati wa alasiri, na kule amesema wal fajr, anauapia wakati wa alfajr. Kwa nini? Sikilize Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithun sahih. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, imesimuliwa hadithi na Abu Hurairah qala qala Rasulullah, Mtume amesema yataaqabuna fikum malaikatun billaili wa malaikatun binnahar, wanabadilishana zamu malaika wa usiku na mchana, wanabadilishana shift malaika wa usiku na mchana. Mnaona sasa hivi ni salatu al-isha, hawa wameshuka wakati wa al-asr, malaika watu tulionao wameshuka al-asr, hawaondoki mpaka alfajiri. Kwa hiyo wamekukuta salatu al-asr, wamechukua ripoti maghrib, isha, alfajiri, wanachukua ripoti hao, wanaondoka. Wale walioshuka alfajiri wanachukua ripoti yako ya kwanza, wanachukua ripoti ya dhuhuri, ukisali duha, sali raka mbili kabla, raka mbili za udhu, zote wanachukua. Umefanya khairati, umetoa sadakati, umefanya mema, wanachukua. Alasiri ya kesho wanaondoka. Sasa Mtume anasema yataaqabuna fikum malaikatun billaili wa malaikatun binnahar, wanabadilishana zamu malaika wa usiku na mchana. Wayajtamiuna fi salati alfajr wa salati alasr, hawa malaika wanakutana wote wakati wa salatu alfajr na salatu alisha, salatu alfajr na salatu alasr wanakutana. Yani hawa wanawakuta wenzao, wanachukua ripoti, wanaondoka, na hawa wanaondoka, wenzao wameingia, wanachukua ripoti. Thumma yaruju alladhina batu fikum, kisha wanaondoka kwenda mbinguni wale waliolala na nyinyi. Hii salatu alfajr al-isha, hawa malaika tunao wataondoka. Fayasaluhum wa huwa a'lam bihim, wakifika kule Allah atawauliza, watauliza wa malaika wa Isha leo, kaifa taraktum ibadi, mmewaacha vipi waja wangu, vipi huko? Watasema fayakuluna, watajibu taraknahum wa hum yusalluna, tumewaacha wanasali alfajiri na alasr.
Wa atainahum wa hum yusalluna, tumewakuta wanasali alfajiri na alisha, alfajiri na alasiri. Swali, kama wewe alfajiri imekupita, laasiri imekupita, je, si hata kwa wale ambao tuko makazini, si kuna sehemu ya kusaini kwenye daftari, si ndio? Na kuna baadhi ya ofisi nyingine unaweka fingerprint, si ndio? Kwa hiyo bosi baadaye anapelekewa ripoti kwamba hawa wameingia, umeambiwa uingie saa 2 kamili. Haya, umeingia saa 2 kasorobo, umeingia saa 1:30, umeingia saa 1 kamili, sawa. Lakini ukija saa 2 kamili una saini, umekuja saa 2 na robo umesaini, kweli umeingia kazini, umetekeleza wajibu wako, lakini umefanya nini? Umechelewa kazini. Hiyo ni duniani. Sasa hata hawa ambao wameweka shifti duniani ya kazi wametokea katika hadithi hii, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wa atainahum wa hum yusallun, tumewaacha wanasali. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, subhanallah, subhanallah, unapitwa na salatu al-asr, upo mpirani, na siku nyingine tupo katika sherehe zetu za Kiislamu. Kweli si kweli? Harusi zetu si tunakuwa hatuswali? Asilimia 99 mabwana harusi hawaswali na bi harusi. Kweli si kweli? Na inawezekana bi harusi siku ile ana dharura ya kisheria, lakini anakuwa haswali. Wakati mwingine amewekwa makope, madude, sijui madude gani, maji ya mihogo, sijui madude gani, mpaka unamtazama macho namna hii utadhani samaki wa kukaangwa usoni, utadhani kama amekaangwa. Baadaye ikija ikitoka hii unamshangaa, unamshangaa, ndio yule yule bwana harusi. Utamkuta anajambia hapa, kapiga bonge la jambia na kilemba, utadhani kama mufti, kumbe hamna lolote, sifuri jumlisha sifuri sifuri. Bwana harusi kaweka jambia hapa, anakaa na tabasamu tu, maanake siku ya ndoa bwana harusi anakuwa bwege. Utalikuta ninacheka tu, nacheka tu. Bi harusi kule analia. Swali linakuja, unalia nini? Eti siku moja niliwahi kumuuliza shemeji yangu mmoja, kwa nini mnalia? Akaambia, haya shemeji, naye una maswali ya ajabu ajabu hivi, unataka kuja kutolea mawaidha hivyo? Sasa mchumba sasa amempenda mwenyewe mpaka akamwambia lete barua, nataka mahari kiasi fulani, lakini siku ya ndoa analia. Eti wanalia hawalii? Wanalia. Huyu bwana harusi siku ya ndoa unalikuta linacheka tu kama bwege bwege tu. Tatizo ni nini? Lakini siri nilionayo niliyoipata, ndugu zangu, nikwambieni, siku zote mimi huwa nasema my profession, takhasusi yangu katika kazi ya da'wa nimeisomea Madina, sijavamia uwanja. Nimesomea hii kazi na nina degree nayo Madina kwa Mtume sala miaka 4. Katika walimu wangu Daktari Abdul Razak Al-Badri hafidhahullah atala Allah umra, Daktari Abdul Majid Fakihi hafidhahullah atala Allah umra, Muhammad Awaji, Daktari Abdullah ibn Mubarak ibn Harith, muadhini wa msikiti wa Mtume mpaka leo, Daktari Umar Hassan Kamal, bonge la mtu, ni muadhin tangu mwaka 91 mpaka tunataharaj, mpaka leo yupo, atala Allah umra. Daktari Ibrahim ibn Umairi al-Madkhali ametufundisha Sahihi Muslim. Sasa hawa watu ndugu zangu, tunapokuwa tunataka kuyasema haya, ina maana ni tahasusi yangu, na katika kozi ya dawa kuna vitu tumefundishwa vinafanana fanana na ujasusi kiusalama, tumevisomea, na wakati mwingine ninachanganyika na watu, watu hawanijui, who is this, who is this? Kuna watu wanichanganya hapa, ameshapiga kanzu na kofia, lakini utanikuta my friend nishapiga t-shirt hapo na suruali, huwezi kunijua mpaka uambiwe.
Alafu mimi sina kiki kwamba mpaka unijue mimi shekhe. Kwani nimekulazimisha uniite shekhe? Lakini ukitaka kunijua shekhe, ingia kwenye viwanja. Si kama vile mcheza karate. Ukimkuta mcheza karate anapita kwa barabara utadhani kama anacheza baikoko. Utamkuta anatembea namna hii. Nenda kamguse mcheza karate au taekwondo. Akipiga mkono tu namna hii, qalu amekuondoa. Lakini ukimtazama namna hii, mtu wa kawaida tu. Sasa taarifa nilionayo ya uhakika, mabwana harusi siku ya ndoa baadhi yao wanawekewa kungu maji na oxygen, aka bangi, inaitwa oxygen, wanachanganyiwa, wanakunywa. Kwa ndio maana siku nyingine bwana harusi namkuta kalegeza macho namna hii, shapigwa kungu maji. Hii ni taarifa nilionayo. Na mabwana harusi wengine wanafanyiwa massage na mashoga. Hii hali ipo na haya yanafanywa na Waislamu. Swali, Rusaganya umeyapata wapi? Haya kuhusu, nipo kazini, kazi inaendelea kuifanya mpaka roho yangu kutoka. Sasa nasema hivi, Rusaganya anayapata wapi? Ni kazi yangu nimesomea, ni kazi yangu nimesomea. Kwa hiyo ndugu zangu, salatul fajr, salatul fajr, salatul fajr, wallahi salatul fajr raha, neema. Salatu hivi sasa hapa tunaswali, hao malaika tulionao hawa wameteremka alasri. Kwa hiyo ukiwa katika salatul fajr na salatul isha, leta hisia kwamba hawa malaika nao waliteremka isha, wananisubiri wachukue ripoti yangu ya isha, na hawa wanachukua ripoti yangu ya alfajiri. Neema kubwa, neema kubwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu katika imani, hadithi naiongeza tena nyingine, Abdullah ibn Umar, hadithi ile nilisoma mwanzo. Mtume anasema afdalu salawati inda Allah salatu subhi yawm aljumaa fi jamaa. Vile vile rawahu Ibn Abu Nuaim fi al-Hilya, Hilyatul Awliya li Abi Nuaim, katika kitabu Shu'abul Iman. Ndugu zangu katika imani, salatul fajr, hizi ni fadhila nilizotaka kuzieleza leo, zinatutoka sana. Kwa hiyo mimi ninashauri hata wale ambao wanaotaka kupanga nyumba, kuna wale ambao uwezo wa kununua nyumba hatuna, si ndio? Ni kupanga vyumba tu, na ukiwa unapanga nyumba umeze vidonge vya subira, maanake nyumba za kupanga zina kero, zina kero. Na ukitaka kwenda kuoga chooni, kwanza mwaga maji bafuni, la sivyo unaoga mkojo. Jamani, kweli si kweli? Na siku nyingine zamu ya umeme ni yako wewe, alafu unazima simu. Wewe uko msikitini, watu subhanallah, subhanallah. Ukitoka tu msikitini, bwana shehe, mtu anaitwa shehe, shehe bwana, umeme umebakia miniti 3 hapa, subirini kidogo. Mwingine anapigiwa simu, bwana umeme huo, sawa bwana, kuna upepo sikusikii. Kumbe anafanya kusudi. Hii ndio habari ya mjini ya nyumba za kupanga hizi. Kwa ndugu zangu, kwa wale ambao wallahi Allah amewajalia wamepata uwezo wa kununua nyumba au kununuliwa nyumba, tafuta nyumba jirani na msikiti. Takbir kwa fadhila hizi. Wallahi mimi pale ninaposali kuna mtu siku zote nasema mashaallah, namwambia, yani anatoka pale alipokaa kakaangu pale, yani pale ndio nyumbani kwake, hapa kuna barabara, anaingia msikitini. Kwa hiyo zile sunna zote anazipata. Mtume alikuwa anafanyaje sallallahu alaihi wasallam? Zile rakaa mbili za alfajiri alikuwa anazisali nyumbani, kisha anatoka kabla ya iqama. Kwa hiyo wazee kwa vijana, Lakini swali linakuja, je, akina mama kuswali nyumbani fadhila ni nyingi sana, naye anapata hizi. Wanawake wanapata, wanawake wana ofa nzuri sana. Katika ofa ambazo Allah amewapa wanawake, mwanamke anapitwa na swala kwa muda wa wiki 2, au sio? Si ndio? Siku nyingine siku 40. Na zile swala zote zinafanya nini? Ofa. Hata ulizwa, sababu yupo katika dharura ya kisheria. Lakini je, mimi na wewe unaumwa, lalia ubavu, kalia kiti, simamia vidole, kalia makalio, swali. Lakini mwanamke afya yake nzuri, lakini yupo katika sasa. Ina maana kwamba hata moto wenyewe wa wanawake utakuwa ataulizwa, wewe unakumbuka swala kwa siku 40 uliachiwa wewe, umeshindwa nini? Kichapo. Mungu nirudi, hamna kurudi. Nirudi, hamna kurudi. Na wale malaika walinzi wa motoni, wale askari magereza motoni, ma baina mankibi ila mankibi, kutoka katika bega katika bega, masirat 500, yani kifua chake kama umbali wa kutembea, yani wamejazia jazia. Sio kwamba wana mazoezi kama ya jimu haya, sawa? Sio mazoezi, maana kuna mazoezi siku hizi imekuja fashion, yani kijana ili aonekane ana afya, minyama lazima ivimbe, alafu mpaka mishipa inakuwa inatanuka hapa. Hapana, fanya mazoezi, fanya gym, utakufa. Na watu siku hizi anaona ni bora aondoe mafuta mwilini kwa jogging, lakini hayuko tayari kuondoa dhambi kwa kwenda msikitini. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayetawadha nyumbani kisha akaenda msikitini, hatua moja anapandishwa daraja, hatua ya pili au hatua ya kwanza anafutiwa madhambi, hatua ya pili anapandishwa daraja kwenda msikitini. Kwa hiyo ndugu zangu, nakuombeni wale mnaoishi jirani hapa na msikiti Takwa Bungoni au misikiti mingine, semeni alhamdulillah, wallahi neema kubwa. Na hawa wanaokaa jirani na misikiti kila siku, hayya ala salah, hayya ala alfalah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Five times, five times. Watu wa Kigoma wanasema mara hehe. Kuna mtu wa Kigoma hapa? Kwa Kigoma hehe ni harfu min hurufi taukid. Msikia shemeji yangu? Mara hehe, yani mara tano, mara tano. Yani mtu hapa nyumba za jirani zilizopo na msikiti wa Bungoni mara tano, wallahi Muislamu adhana hasali hasali hasali. Juzi nimeona historia, mwezi mmoja uliopita amefariki mtu mmoja katika watu wema Madina, kwa muda wa miaka 40 ameipata salatul fajri katika msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kumbe kuna mtu mmoja katika watu wenye uwezo alikuwa anamfuatilia yule bwana, akamnunulia nyumba jirani jirani, moja ya misikiti ya karibu karibu, akaambia sawa, hii nyumba umenunulia, jazakallahu khairan, lakini hapa ni msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ukiswali katika msikiti wa Mtume, hadithun sahih, Mtume anasema salatun fi masjidi hadha, swala moja katika msikiti wangu huu wa Madina, afdalu min alf sala, ni bora kuliko sala 1000, illa almasjid alharam, isipokuwa msikiti wa Maka. Sala moja ya Maka, isha watakaoswali Maka leo, isha moja anapata 100,000. Kwa hiyo kwa siku swala tano Maka unapata 500,000. Ukiacha swala za sunna hizo swala za faradhi 500,000. Siku mbili milioni, siku nne milioni 2, siku nane milioni 4. Hapo hizo ni faradhi tu, acha swala za sunna. Hujasoma Qur'an, Hujaleta dhikri, hujafanya istighfar, hujamsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani hapo hujafanya kheri ya aina yoyote. Hizo ni swala tu. Ukienda Madina, swala moja katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni 1000. Kwa hiyo kwa Madina kwa siku unapata swala 5,000: alfajiri, adhuhuri, alasiri, maghrib, isha. Kama ni siku ya Ijumaa inachukua nafasi ya dhuhuri, 5,000 kwa siku, 10,000. Siku mbili 10,000, siku nne 20,000, siku nane 40,000. Sasa kule una milioni karibuni 4 au milioni 7, sawa, labda inategemea muda gani umekaa Maka. Una milioni kama milioni 8 au milioni 10, na huku kuna karibuni unaweza ukafika huko ukasema jamaa kwamba twende tukaswali, bwana samahani kidogo, mimi nitapumzika kidogo, na swala kama milioni 600 hivi, ngoja nipumzike. Amna hiyo. Hivi kwa mfano mtu akiwa na buku, eti Sheikh nakuuliza, mtu akiwa na buku tukagawiwa buku buku hapa au jelo jelo, atapokea apokee? Si atakaa kimya kama vile hana hela. Kwa mfano hapo unatuona tulipo hapa, sawa? Atokee tu kidume kimoja hapa kipite, itembezwe bahasha, nyote mtakuwa hamnisikilize mawaidha. Kwanza mtaanza, mimi mwenyewe nitavurugwa nikiona ile bahasha inatembea. Chezea hela, hela hatari. Miaka mitatu iliyopita, miaka mitano iliyopita pale Jangwani, kabla ya wakati wa Strabag tayari nilikuwa nakwenda mwezi wa Ramadhani, darasa ya tafsiri ya Qur'an Masjid Qiblatain. Basi amekuja mtu kwenye boda boda, alikuwa anarusha 10,000 10,000. Alitokea hii barabara ya Strabag kabla haijafungwa, ame 10,000 10,000 anadondosha. Dereva akanambia, Sheikh Rusaganya, umemwona jamaa anamwaga hela? Nikamwambia yupi? Akamwambia angalia, anamwaga tu ile ni zaidi ya 200,000, amemwaga tu 10,000 mpaka anapandisha mlima mapipa hapa, anamwaga 10,000. Basi nikamuona dereva wa mwendo kasi kwa macho yangu bila kusimuliwa, kazima gari, kasimamisha na yeye mwanangu kaingia chini ya gari kuchukua maokoto. Gari zote ilibidi wasimame kwa sababu si zile pesa zilikuwa zinapeperuka na upepo, sababu akitembea ameua mtu. Sasa watu walikuwa wanazifuata mpaka uvunguni mwa gari. Sasa nikawa najiuliza, huyu bwana ni sadaka ama kuna mafundi wa IT wa Afrika wamemwambia mwaga hela? Hivyo maanake mafundi wa IT hao. Kwa hiyo ndugu zangu, salatu al-isha, salatu al-fajr, salatu al-asr. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hivi, hadithi ya mwisho kabisa nimalize: man fatahu salatu al-asri faqad watira ahluhu, wa fi riwaya faqad khasira, atakayepitwa na sala ya alasiri ikampita mpaka ukaingia wakati wa maghrib, basi huyu faqad watira ahluhu ni sawa sawa na mtu ambaye amefiwa na familia yake yote. Yani kwa mfano tunarudi nyumbani, Mwenyezi Mungu atulinde. Unarudi nyumbani, unafika nyumba nzima wote washakwenda akhera, umebakia wewe tu, wote wamelala chini. Tumwombe Mwenyezi Mungu salama. Salatu al-asr. Ndugu zangu katika imani, mwaka 2011, 2009 nilitoka na Jamaatu Tabligh. Nimalize kabisa. Nilipotoka na Jamaatu Tabligh, mara ya kwanza kuipata jamaa zaidi ya mwezi mmoja, nilipokwenda India na Jamaatu Tabligh. Tulikuwa tumekwenda na rafiki yangu kipenzi Muhammad Ishaq Muhammad Jani rahimahullah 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 rahimahullah. Yule bwana alisema, nataka nitoke na wewe siku 40 twende India, kila kitu nitatoa mimi. Siku moja yule Muhammad Jani, mihadhara hii ya Qiblatain, ndugu zangu hawa watu wa Qiblatain mimi nimeanza nao muda mrefu sana.
Tangu mwaka 89 ninasoma Mombasa Kisauni. Wakati ule kwenye ile hoteli ya upande wa kuliani kwa imamu kulikuwa kuna nyumba ya kawaida pale, akiwepo almarhum Fuad rahimahullah rahimahullah Fuad Hassan. Nakumbuka katika moja ya darasa zangu Qiblatain muhadhara pale, siku hiyo umeme ulizima. Sasa ilitoka joto mle ndani, kiza mpaka kanzu unafanya namna hii imeloa. Sawa. Sasa hawa Qiblatain kupitia Sheikh Basaleh rahimahullah rahimahullah, hivi sasa inasimamiwa na watu kama hawa Hassan, kina Mustafa, Sheikh Abdallah na timu nyingine hatuwajui, wameanza mbali sana. Si tunaona ni kitu cha kawaida wanafanya hawa watu, lakini ni fadhila kubwa sana. Sasa Muhammad Ishaq, siku moja nimemaliza muhadhara hapa, nilikuwa nimepangiwa Buguruni hapa, Buguruni kote kuna msikiti. Basi nimemaliza, akanambia shekhe, una usafiri? Nikamwambia usafiri mimi sina. Alikuwa na pikipiki yale makubwa yale, pikipiki kubwa sana, dude kubwa. Akamwambia panda hapa. Tumepanda. Muhammad Ishaq rahimahullah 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 amenipeleka, akamwambia nielekeze nyumbani. Tumekwenda, kufika nyumbani pale ninapopanga, akanikuta ninakaa kwenye nyumba. Akamwambia unaishi nyumba hii shekhe? Akamwambia eh. Nyumba hii? Eh, unakaa wapi? Chumba gani? Nikamwambia nakaa chumba cha uani na mke wangu. Akaenda akaangalia, akamwambia nakuomba kuanzia kesho pakisha asubuhi, nyumba hii sitaki kukuona shekhe unakaa nyumba hii, hama. Mwaka 2005 akanilipia kodi ya nyumba nzima 500,000. La ilaha illa Allah. Unajua ni hela nyingi sana. Kweli si kweli? Nyumba nzima nimekaa peke yangu na nilikuwa na familia ya watu watatu. Hivi ninayazungumza haya, akhera naambiwa. Naambiwa unakumbuka ulifanya hivi, anaonyeshwa kwenye screen huko akhera. Rahimahullah. Sasa tumekwenda, tumepanda Oman Air. Tulipofika Oman Air tulikuwa na masaa matatu, tukapewa hoteli, tukaingia mjini Muscat, tumekaa, kisha tukarudi, tukaenda New Delhi. Kufika New Delhi, makao makuu ya Tabligh. Nyinyi si mnajua kwamba Tabligh wanaabudu makaburi? Si mnajua kwamba, si mnawasema hivyo kwamba wanaabudu makaburi, ni washirikina? Sio kweli, sio kweli, sio kweli, sio kweli. Nimekwenda mimi. Kama hujafika pahala, acha ubishi. Maana yake siku zote washamba wabishi. Unajua kuna watu hawajapanda ndege lakini wabishi kwenye ndege. Sio hivyo bana, sio hivyo. Hajawahi hata kufika airport pale Julius Nyerere. Hivi nikikwambieni nyinyi wa Tanzania, serikali ya Tanzania inavyothamini ibada ya Waislamu, pale airport ya Mzee Julius Nyerere imewekwa sehemu ya kusalia sala tano. Wallahi, wallahi, nikisema kapewa mzigo huyo. Sijapewa mzigo wala kifurushi cha korosho. Ipo sehemu ya kusalia na mazulia, na upande wa wanamume kuna mabomba manne ya kutawadhia. Unataka nini? Serikali ikufanye nini? Allah awalipe serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano, awahifadhi tangu wakati wa Mheshimiwa JK, kisha akaja Mwamba akamalizia chuma kile mwanangu, kila ukikitaja kile Watanzania Mwamba yule, ukilikuwa ukisema sio basi unabanwa tu na hurudi tena, utatafutwa hata kwa GPS hupatikani. Kwa hiyo watu walikuwa wanakula miogo, wakitaka kupiga kelele, kusema, kuchonga, wanakwenda chooni kimya. Mwisho Mwamba akamwambia mtaondoka, akawapeleka Dodoma kimya. Watu wakaenda kulala kwenye maturubali makao makuu wizara huko kimya. Kuna mtu alichonga? Na kuulizeni, kuna mtu alichonga? Kimya. Sasa amekuja mama, watu wanachonga tena, matusi mengi sana, dharau nyingi sana, matusi, yani uadui mkubwa. Subirini mama, Allah amhifadhi, anamaliza muda wake aondoke. Jana Ijumaa jana niliomba dua, namuomba Mwenyezi Mungu atuletee mwamba mwingine zaidi, ahamishe makao makuu ayapeleke Kigoma.
Shika adabu huko huko, na wengine mtapelekwa na malori vitu vyenu vya kuhamia. Si hamjui ihsan? Na mmekaa kimya tu, nchi iko maua saa 6, lakini watu hamjali. Subiri, Mwenyezi Mungu atuletee chuma kingine. Sasa ndugu zangu katika imani, huyu bwana Muhammad Ishaq tumekwenda India, subhanallah, kwa muda wa mwezi mzima nimezipata sala za sunna ambazo wengi hatuzipati, sala ya duha na qiyamul layl, mwezi mzima, siku 40, siku 40. Wale wenyeji wetu tumetembea mikoa mbalimbali, maeneo mbalimbali, vijijini, mwezi mzima. Ikifika saa 10 tu tumeshaletewa chai, unapiga chai, mwili unachangamka, unapiga qiyamul layl vizuri. Baada ya salatu alfajr nyiradi, adhkar. Baada ya hapo tunakwenda katika maeneo mbalimbali, tunakwenda katika jaula. Mara ya kwanza kwenda kuona ng'ombe anaabudiwa, anaombwa ng'ombe kwa macho yangu, alafu anang'aa namna hii, mwana tadhani kama hivi amesingwa, alafu amekaa chini ambapo mimi namsikiliza tu. Sawa. Sasa hayo yanayosema kuhusu nidhamu dini, makao makuu ya tablighi, usimtuhumu mwenzio kabla ya kujua ukweli. Hapana, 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 hapana. Kwenye kaburi alilozikwa muasisi wa tablighi India kumepigwa kufuli. Lile kufuli kuna vumbi kwanza mpaka uoneshwe. Wako smart sana, wako vizuri sana. Yani nimekwenda kuipata salatul fajr na isha jamaa, sababu muda wote niko msikitini. Na wale watu wa India walipoambiwa kwamba huyu amesoma Madina, ikawa ndio tabu. Kila wakati Maulana, Maulana, Madina, Maulana, Maulana kiale bai tige tige, acha acha, kana tayari ni kana jaldi jaldi, chalo chalo chalo. Sawa, lakini mwanangu anakula pilipili. Nilikaa wiki nzima baada ya kukaa India, wiki nzima nakula mkate tu na chai, pilipili. Mwanangu jamaa mafundi kwa pilipili. Lakini wakanipa funzo moja, wakamwambia baada ya kuelezwa kwamba huyu ana shekhe na wiki nzima hajala, wakamwambia oh, tulia. Nikapewa dawa, mtindi unachanganya na vitunguu maji, vinasagwa pamoja na mtindi. Pilipili yenyewe inapiga afande, inapiga saluti. Hiyo ndio dawa. Baada ya hapo nimepiga pilipili mwezi mzima, lakini baada ya kurudi nikamwambia tafadhali. Kwa ndugu zangu, salatul fajr, namkumbuka sana Ihsan Muhammad Ishaq Muhammad Jani, fanya mambo mazuri sana, khairati nyingi amezifanya nazijua. Maana mtu anakuambia sitaki kukuona shekhe unakaa nyumba hii. Unajua amejilipua kwa Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe tumefanya nini? Balil insanu ala nafsihi walau alqa maadhira. Kila mtu anajijua mwenyewe. Nadhani kwa hapa panatosha, ni muda wa adhana, tupate adhana. Baada ya adhana inshallah yatakuja maswali.
Allahu Akbar, Allah.